Na wazazi wametakiwa kuhakikisha wanao wanarejea shuleni mwakani bila kukosa baada ya likizo ndefu ya shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya wa 2024. Dan Ndunde ni mwanahabari wetu akiwa amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Mkewe mbunge wa Lurambi Roselyn Khamala amewakumbusha wazazi kuwa Januari ipo mlangoni na wanafaa kuweka akiba kwa ajili ya elimu ya watoto wao.
Nachukua tena nafasi hii kuhimiza wazazi tuendelee kushughulikia watoto wetu, tuendelee kuwahudumia, tusiweke fedha zote kwa mapochopocho, tuweke angalau kitu kidogo cha school fees cha watoto kuendea shuleni mwakani.
Akizungumza baada ya kuanzisha michezo ya mipira katika uwanja wa spoti wa Shibuli ulioko eneo bunge hilo, Bi Khamala amewataka pia watoto wasichana kutokubali kudanganywa na kushiriki matendo ya kuharibu maisha yao, akihoji kuwa hatima yao ya baadaye iko mikononi mwao leo.
Ili wakati shule zitafunguliwa warudi shuleni jinsi walivyotoka huko. Na ninaomba wasichana wetu mjilinde wakati huu, mtu asikudanganye, yeye ataendelea na maisha na we utabaki nyumbani ukiwa mama young, tena uko na mtoto young.
Amedokeza kuwa mbunge wa eneo hilo Askofu Titus Khamala ameweka kipaumbele kukuza talanta pamoja na vipawa vya vijana, huku akiwataka wafadhili zaidi kujitokeza ili kuendeleza talanta za vijana hao mwakani.
Mweshi ako sana na moyo huo wa kusapoti hizi talanta zetu zenye vijana wetu wako nazo, ndiposa niko hapa siku ya leo kuhakikisha kwamba hizo talanta hizo haziendi bure. Ningependa kuwasihi wenzangu tujitokeze mwaka ujao kwa wingi ili tusapoti hizi teams zetu.
Michezo hizo zinazoandaliwa kila mwaka na kamati ya michezo ya Butsotso hutumika kuwaleta pamoja vijana na kukuza talanta zao pamoja na kutumika kama njia moja ya kuwalinda dhidi ya kujihusisha na vitendo visivyofaa kama vile matumizi ya dawa za kulevya pamoja na pombe. Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka Shibuli, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.